Ilikuwa maadhimisho ya miaka 59 ya kujitawala kama taifa, siku ambayo taifa linapaswa kujirudi na kudadisi mustakabali wa taifa.
Our constitution, fellow Kenyans, is not a yoke around our necks.
Hata hivyo, hafla hiyo ilisheheni vijembe vikali vya rais kwa idara ya mahakama aliyoisuta kwa kile anachodai ni hulka yake ya kupuuzilia mbali sauti ya mamilioni ya Wakenya.
From the nullification of a presidential election in 2017 to an attempt to stop the will of the people as expressed through the BBI, the judiciary has indeed tested our constitutional limits.
Huku akijibu idara ya mahakama moja kwa moja baada ya kusimamishwa kwa mpango wa BBI, Rais Kenyatta ambaye pia ni mmoja wa waasisi wa BBI amesuta uamuzi huo wa mahakama akisema kuwa ulipitiliza mipaka yake ya kikatiba.
Can Kenya truly be a democracy if the people are denied the opportunity to express their sovereign and supreme choice at the ballot box on the basis of elevating technicalities over the overriding objectives of the law?
A nation built not on the foundation of tribes or ethnicities, but built an independent judiciary so that we can all celebrate the firm foundation of the rule of law, not the rule of men.
Na licha ya kutofautiana na naibu wake kuhusu madaraka ya mahakama, rais amesisitiza kuwa hulka hiyo ya mahakama inatishia kulazimisha taifa katika tundu mbovu la uchumi mbaya.
We were losing close to 1 billion shillings every working hour for the 123 days we held the 2017 election. Is who carried the burden of this choice? Was it the judiciary or the people? The truth of the matter is that it was the people who carried the burden of the choice. Development programs meant to make a difference in the lives of people had to be shelved.
Kauli ya rais yajiri siku moja tu kabla ya kikao cha kupanga kesi ya rufaa ya BBI, huku wengi wakihisi kuwa semi za rais zinalenga kutisha idara nzima ya mahakama. Davis Mberia, Runinga ya Ebru.
Jeshi la wanamaji.